Chini haraka. Unaona sasa, hii safari tunayoenda ina misukosuko kibao, kwa hiyo inatakiwa tuongeze umakini. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, utakuwa unanisikiliza mimi, tena unisikilize kwa kila kitu, uwe makini. Namaanisha kwamba ukiwa unatembea macho mbele, masikio kwangu, umenielewa? Usikilize kila hatua, kila neno naloliongea, tena sio maneno tu, inatakiwa unisikilize mpaka vishindo vya miguu yangu. Kila hatua nayopiga uhakikishe unaisikia, sawa?
Sele, kama unavyoona sina haja ya kujielezea. Huyo ni mwanangu cha usiku. Japokuwa wewe unamuona ni maiti, lakini hapana, sivyo kama unavyoona. Sasa nataka ukae hapa na umlinde. Mimi kuna sehemu naenda, maana naona awamu hii tupo nyuma kimchezo. Sasa inabidi tufanye mbinu ili tutoke sare au tuwe mbele kwa ushindi. Na hisi utakuwa umenielewa, na hakikisha utoki hapa.
Mheshimiwa, mbona nipa mtihani mgumu kiasi hiki? Huyu ni mwanao, ni damu yako, amepatwa na umauti, ilitakiwa umzike. Umeshindwa kumzika, basi ilitakiwa umweke nyumbani kwako. Kwa nini unamleta hapa nyumbani kwangu? Alafu angalia nguo ambayo amejifunika. Akija hapa mtu yeyote yule, ni lazima atahisi vibaya, kwa sababu sisi binadamu huwa tuna tabia ya kuhisi vitu kutokana na mazoea. Sio nguo iliyozoeleka watu kujifunika hii. Bora hata ingekuwa nguo ya kawaida amejifunika, tungesema labda mtu angefika ahisi au afikirie labda kwamba amelala. Sasa mheshimiwa, kwa hilo nalolifanya unanitia mimi kwenye matatizo. Watu wanaweza wakanifikiria vibaya, alafu mwisho wa siku nikaumbuka. Naomba ufikirie tena kwa mara nyingine mheshimiwa.
Sele, unabishana na mimi? Utafanya kama nilivyokuambia. Mimi naenda, na ole uende kinyume na mimi. Kitakachokupata sihusiki.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, ujio wetu hapa nimekuja kukuomba. Naomba umsaidie huyu binti kwa sababu anapitia matatizo makubwa sana, ili aweze kukaa kwenye utimamu wa akili kama alivyokuwa mwanzo. Na nimejaribu kuangalia, inaonekana kwamba siku za mbeleni atapatwa na mtihani mkubwa na mgumu kuliko ilivyo hivi sasa. Hata ujio wetu hapa tumefika kwa sababu nimepambana sana njiani, na kama ningelegeza, kuna uwezekano mkubwa kati yetu mmoja asingefika. Kwa hiyo nakuomba sana, chonde chonde, naomba msaidie huyo.
Makofi. Kufanya jambo kwa sababu ya furaha ya muda mfupi siwezi, kwa sababu unaweza ukalifanya baadaye likakusababishia madhara makubwa sana. Nadhani ni ngumu kunielewa, ila njoo pembeni tuzungumze mimi na wewe.
Sele, hivi una akili kweli wewe? Nilikuacha hapa ulale au ulinde mwili? Yaani unataka kuniweka matatizoni. Nimekwambia ulinde huu mwili mpaka nitakaporudi, lakini wewe unasinzia. Yaani ningekuwa na mbadala wako leo, nakwambia ningekunywa supu. Kwa uzembe ulioufanya, na kuhakikishia kabisa ningekunywa supu leo. Huwezi kuachwa hapa ufanye kazi afu wewe unalala. Ni mtu aina gani wewe usioelewa?
Mheshimiwa, naomba unisamehe. Nimepitiwa na usingizi kwa sababu ya uchovu. Wewe mwenyewe unafahamu, tangia mimi nimeanza hii kazi sijawahi kupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata walau dakika 5. Nimejipumzisha hapa kidogo, mwili wangu naona umeanza kuwa na unafuu. Ila mheshimiwa, mimi nafikiri kwa kuwa umerudi, fanya jambo basi kwa ajili ya huu mwili, maana mimi nimechoka kuulinda.
Sele, nimefanikiwa kuweka mtego. Sasa inatubidi tukae hapa mpaka mambo yatakapotiki, ndipo tufanye majukumu mengine. Iwe mchana, usiku, mvua, jua, hakuna kwenda sehemu yoyote. Hata chooni huruhusiwi kwenda. Nahisi utakuwa umenielewa.
Kazi nzuri sana mheshimiwa. Kama umetega mtego wako vizuri, naamini muda sio mrefu lazima windo litaingia kwenye mtego na tutalinasa. Lakini mheshimiwa, bado mimi naendelea kusisitiza, ni bora uchukue huu mwili upeleke nyumbani kwako, kwa sababu hapa utaniletea matatizo. Na jambo jingine, unaonaje kwa sababu umerudi hapa, unipe nafasi mimi nende ndani nikapumzike, afadhali nipate hata lisali moja la kulala. Baadaye nitarudi kuja kukuangalizia na ukafanya mambo yako. Au unasemaje mheshimiwa?
Sele, kwa huo ujinga wako na huo uzembe wako, na kuhakikishia kitakulamba muda si mrefu. Nisikilize, hakuna kwenda sehemu yoyote. Tutakaa hapa.
Mtaalamu, nimeshindwa kuzungumza pale kutokana na uhalisia. Endapo ningezungumza pale ingekuwa sio picha nzuri kwa huyo binti. Baada ya kumtizama vizuri, nikagundua kwamba endapo nikimtibia atakuzuru. Tena atakuzuru kwa jambo la kijinga sana ambalo halina hata maana. Hivyo kwa sasa siwezi kumtibia. Cha msingi uwe mchukue, rudi naye kilingeni kwako. Na kingine, ukifika nyumbani kwako, yani namaanisha kilingeni, usiingie ndani mpaka pale itakapofika saa 7 kamili adhuhuri, ndipo uingie ndani. Na kama ikitokea umeathirika kutokana na masuala ya kibinadamu, basi subiri mpaka saa 7 usiku, kwa sababu naona kabisa nyumbani kwako kuna mchezo umefanyika.
Ndugu yangu, nashukuru sana kwa kunitoa tongo tongo. Kumbe hilo ndo lilikuwa naenda kunikuta. Ah, afadhali hatumenambia. Ehe, na vipi kama tukienda? Itatubidi turudi tena tuje ili umtibie au utatufata we kilingeni?
Mi naona la msingi tuombe kwanza Mungu pakuche, tuone tutamkaje. Baada ya hapo tutajua nini cha kufanya. Hivyo unaweza kwenda kumchukua.
Samahani dadangu, kuna mtu nimemsikia akiongea na kakaangu. Wameelekea wapi? Samahani, utakuwa na simu na ina dakika? Maana ni kuna mtu nahitaji nimpigie.
Hapana, mimi sina simu. Kwani ulikuwa na shida ya muhimu sana?
Ya, na shida muhimu sana, ila sio mbaya. Acha tu nikuelezee, kwa kuwa mwanamke mwenzangu, huenda utanisaidia. Nisikilize nikwambie, huyu mtu nayeishi naye humu ndani ni kakaangu, tena kakaangu kabisa, lakini yeye anataka mimi anioe na mimi siko tayari. Kwa hiyo ameniambia mimi hapa hata nisitoke, yaani hataki kabisa nitoke humu ndani. Kwa hiyo mimi hapa nimefikiria tu kutoroka. Kwa hiyo mimi hapa nimefikiria tu kutoroka. Naomba kama akija usimwambie chochote.
Dada, umewezaje kuniambia maneno mazito kiasi hicho? Yaani kwa kweli nashindwa hata kukuelewa. Na ukiangalia ndo mara ya kwanza kuonana mimi na wewe, lakini umeniambia maneno mazito sana. Hivi unayoyaongea na ukweli kabisa?
Sele, naona tumekaa hapa muda mrefu sana mpaka nahisi kuchoka. And toka tumekaa hapa ni masaa zaidi ya 9. Wakati nilitarajia ndani ya lisali moja mtego utakuwa tayari. Hata sielewi nini kimetokea.
Mheshimiwa, mimi kuna jambo nahitaji nikwambie. Unajua kwenye hii dunia hamna siku nchi mbili zitaingia kwenye vita alafu zote zishinde hiyo vita. Namaanisha nini? Mfano Marekani na Irani waingie kwenye vita kupigana, alafu mwisho wa siku kila mmoja atangaze kwamba ni mshindi. Huo ni uongo. Vita lazima iwe na mshindi mmoja alafu na mshindwa mmoja. Mheshimiwa, kuna jambo umezungumza, mimi nimekuelewa vizuri, lakini kwenye mazungumzo yako unachomaanisha ni kwamba hii vita tumeshindwa. Sasa kwa kuwa hii vita tumeshindwa, basi mimi nakushauri tuachane nayo. Tubebe huu mwili wa mtoto wako tukauzike. Tukishamaliza kuuzika, basi tupambanie jambo la mke wangu, kwa sababu mheshimiwa, mimi nimepambana sana kwa ajili ya mwanao, lakini tumeshindwa. Chukua huu muda basi kupambania jambo la mke wangu, na mimi nataka mke wangu arudi, maana sijui hatima yake kwa mganga. Lakini kuendelea kukaa na huu mwili hamna chochote tunachokifanya, zaidi ni kupoteza muda tu. Naomba unielewe mheshimiwa.
Sele, yaani mimi sawa sawa na mtu mwenye mguu mmoja alafu upande wa pili anatembelea gongo. Yaani hata itokee sina miguu yote, nitapambana ili nitembee. Sasa bado sijashindwa na bado sijaishiwa mbinu. Usiku wa leo nitaenda kulala nyumbani kwangu, lakini wewe utaichukua hii maiti na kwenda kuilaza kitandani mwako. Na cha kuzingatia, ikifika saa moja, saa 1 kamili inakupaswa uwe macho ukiuangalia huu mwili, na ikitokea kama kuna mdudu aina yoyote anatembea juu ya huu mwili, hakikisha unaukazia macho bila kupepesa sehemu yoyote ile. Yaani usichukue hata dakika moja kuangalia pembeni. Nahisi utakuwa umenielewa.
Mheshimiwa, yani mimi nichukue mwili wa mtoto wako na kwenda kulaza kitandani kwangu? Mheshimiwa, hilo haliwezekani. Hata kama mimi ni kijakazi wako, lakini adhabu zingine unazonipa hazifai kabisa. Mtoto ni wa kwako, unataka kwenda kulala kwako, mbebe nenda naye. Sasa unaniachia mimi wa kazi gani? Yaani mheshimiwa, wewe unajali mambo yako tu, mimi hunisikilizi kwa lolote wala hujali chochote kuhusiana na maisha yangu. Muda sio mrefu nimetoka kukwambia kwamba huyu mtoto tumzike, halafu tuhangaikie swala la mke wangu, lakini hata hujajibu chochote kuhusiana na ombi langu. Unachokazania, unataka nichukue mwili nikalale nao kitandani kwangu. Mheshimiwa, kwa hilo haliwezekani. Haliwezekani. Siwezi kuchukua maiti ya mwanao na kwenda kuilaza kitandani kwangu wakati wewe upo. Kama unaweza, ichukue maiti nenda nayo nyumbani kwako. Mimi siwezi kufanya chochote. Yaani sasa hivi nimechoka mheshimiwa, nimechoka. Mimi nakwambia ukweli. Mheshimiwa, mbona tena unachukua uzi wangu? Uzi wangu unapeleka wapi? Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ambavyo nataka mheshimiwa.
Kamata fimbo yako tena, ishikilie vizuri. Na kingine, nimeiongezea nguvu, itakusaidia wewe pamoja na mgonjwa wako kufika salama. Na Ungemuwahi kwa sasa, maana namuona ameongeza mwendo kweli, asije akaenda kusikojulikana.
Asante sana ndugu yangu, mimi nashukuru kwa hiki ambacho umekifanya, kamwe siwezi kusahau. Kwa hiyo acha mimi ni muwai mgonjwa wangu, maana kama ulivyosema, yule akili zake nazijua, ziko mbele nyuma.